Facebook kuna website ambayo inakwenda kwenye jina hilo la Kandanda. Kwa nini Kandanda? Eric Zomboko anayo mengi sana ambayo tutazungumza naye hapa, lakini pia tutazungumza masuala tofauti tofauti ambayo yanahusiana na mpira wa hapa nyumbani Tanzania, lakini tukigusia pia tofauti tofauti, lakini kikubwa ni kwamba tutakuwa tunazungumzia zaidi kuhusiana na soka kabumbu ama kandanda. Zomboko, karibu sana studio za Times FM.
Asante sana Bwana Ndimbo.
Mambo yanasemaje?
Mambo kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa yani.
Najua kwamba mtu yoyote ambaye anajiunga kwenye ukurasa wa Facebook wa Kandanda, kitu cha kwanza kabisa huwa anaulizwa, bwana wewe, hebu tuambie kabila yako nani? Lakini sisi hapa bwana Times sisi hatukuulizi kabila yako nani, ndugu yangu. Unaona?
Sawa sawa kabisa.
Kwa nini mmeanzisha utaratibu ule kwamba mtu akiingia lazima mtambuane kwanza, bwana wewe kabila gani wewe? Msikilizaji, na hizi kabila ambazo anaulizwa mtu si kwamba wewe kabila gani kutoka mkoa gani, hapana. Kabila ambazo wanaulizana huko kwenye mtandao huo, wanaulizana kabila kwamba wewe timu gani hapa nyumbani, lakini pia vile vile nje, ili watu wakutambue kwamba wakati mnachangia mambo wakutambue kwamba wewe wa wapi wewe.
Ndio. Bwana Ndimbo, huo utaratibu tuliuweka ili kupata kufahamiana na kujua wewe unatokea wapi, unapenda timu gani, ili wakati tunachangia zile mada ambazo tunakuwa tumeziweka kwa siku husika au muda husika, tuwe tunaongea ni vitu ambavyo kila mtu anakuwa aware navyo, anakuwa anavifahamu. Kwa hiyo tukaona tujiwekee utaratibu huo.
Na kipi ambacho kiliwafanya muanze kwa mara ya kwanza kabisa kusema kwamba bwana, sasa sisi tunaanzisha kandanda na si kitu kingine?
Tuliona kuna upungufu wa habari katika swala la mpira wa miguu Tanzania, kwa sababu tumeona kuna tovuti nyingi na blogspot nyingi ambazo zinazungumzia michezo kwa ujumla wake. Kuna nyingine sanaa, mitindo, lakini kulikuwa hakuna kitu ambacho kinazungumzia mpira wa miguu peke yake. Kwa hiyo sisi tukakaa tukaona kwa nini tusiilete kandanda ambayo itakuwa inazungumzia mpira wa miguu tu. Kwa hiyo tukaja na Kandanda kama tovuti na Kandanda kama peji ambayo ipo katika Facebook, tupo katika Twitter, tupo katika Google Plus. Kwa hiyo yani tunapatikana katika vitu vingi, lakini huko tunazungumzia mpira wa miguu peke yake, ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Na lakini ile ya kwenye Facebook ndo ambayo inafahamika zaidi, pengine ile ya kwenye Twitter hamjaitangaza vya kutosha.
Na nafikiri sio kuitangaza kwa sababu tunaitangaza kama ilivyokuwa katika Facebook, lakini watu wengi sana yani nafikiri niseme asilimia kubwa ya Watanzania wamekuwa wote ni wamekuwa addicted na Facebook. Kwa hiyo watu wote wako wa Facebook kuliko Twitter na Google Plus na yani na mitandao mingine ya kijamii.
Waathirika zaidi wa Facebook kuliko Twitter.
Facebook ndio imechukua nafasi kubwa sana, na ndio maana kandanda katika Facebook imekuwa maarufu zaidi.
Zomboko, mnadhani kwamba kuanzisha hii page ya Facebook Kandanda, kuzungumzia mpira tu, lakini pia kuanzisha pia vile vile website ambayo inazungumzia kandanda peke yake ama soka, mnadhani kwamba mnasaidia kwa kiasi gani soka la Tanzania?
Kwa kwanza niseme kwamba ni malengo ambayo sisi tulijiwekea, madhumuni makubwa. Dhumuni kubwa la kwanza ni kutoa habari kwa ufupi na ufasaha, kwamba kila mtu ambaye anaweza kuwa na uwezo wa ku access habari kwa kutumia mtandao, basi atakuwa anazipata kwa haraka na kwa ufasaha. Cha pili, tukaweka vitu ambavyo vinapatikana, kuna picha, kuna makala, kuna habari za matokeo ya mpira ambazo zinatokea live score, kuna kitu cha mijadala mule, kuna ratiba mbalimbali, matokeo, misimamo ya ligi na mashindano mbalimbali. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa kuanza hivi, ili likawa nini, likawa lengo letu la kwanza, lakini tuna mipango endelevu katika kuendeleza yani mpira katika Tanzania na mambo mengine. Kwa mfano, tunataka sisi tuwe wahifadhi wa habari na matukio mengine yote, kwamba yani ukitaka habari unaingia pale unapata habari. Kingine
Unaposema uhifadhi, maanake ni kwamba habari ya mwaka jana kwa mfano nikihitaji naweza kuipata kule kwenye Kandanda.
ukihitaji unaipata. Unaweza una access kule unaipata.
Okay.
Yeah, na habari nyingi ambazo mtu unaweza ukazisikia labda kwenye radio, ukasoma kwenye gazeti, lakini sasa lile gazeti huwezi ukalipata tena, ile radio huwezi ukaipata tena yule mtu usikie alivyotangaza. Lakini ukiingia katika tovuti yetu
Labda kama umejirekodi.